Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa na mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, leo tukiwa na somo la Tarikhul Kauni ya Alfaslu Sadis, mlango wa alfilahatu. Alfilahatu, ukulima. Ukulima kwa Kiingereza huitwa agriculture ama cultivation ama farming, na uko na aksami zake na furui zake. Pana ukulima wa horticulture ambao ni ukulima hunu wa albustana tu, ukulima wa kulima maua, na sana hutengezwa kama hema likaekewa sehemu ya kupita mwanga kidogo, na sana hunyunyizwa yale maua ama mboga ama makulima mepesi mepesi, huitwa horticulture ama bustana. Na pana irrigation. Irrigation hunu ni ukulima wa kunyunyiza kwa maji, arrayu. Na kuna ukulima wa animal husbandry, tarbiyatul hayawani, ukulima wa mifugo, kuku na mbuzi, ng'ombe, ng'ombe wa maziwa na yanayofungamana na wanyama. Alfilahatu, ukulima, qiwamu hayati almujtamai, ni chendeo cha uhai wa mujtama. Chendeo ni kiinua mgongo, ni kitu cha msingi katika uhai wa mujtama. Wa masdaru tharwati walquti, na ni matokeo ya ungwenje na chakula. Wa masdaru tharwati, na ni matokeo ya ungwenje. Ungwenje ni utajiri, source of wealth. Walquti, na chakula. Wahiya asilun fi tabiati, na ukulima ni jambo la aswala katika tabia ya mwanadamu. Aswala ni jambo la shina, ni shina, yani jambo la msingi kabisa katika maisha katika tabia ya mwanadamu. Wasababu aqwa, na ni sababu yenye nguvu zaidi, fi baqai linsani, katika kubakia mwanadamu ama binadamu. Bila ya ukulima hakuna kula, bila ya kula hakuna watu, ni kifo kitatawala. Wa min alfalahati, na kutokana na ukulima, yahsulu lghidhau, hupatikana chakula, walmaskanu, na maskani, mahali pa kuketi, walmarkabu, na mapando ama vipando ama kipando. Kupitia ukulima utapata kula, utapata nyumba, miti ama pesa za kujenga nyumba, vipando hivyo kama farasi na punda, wote waingia katika sehemu za ukulima. Ama hivi vipando vya kisasa pia, ikiwa una mazao utauza ununue kipando cha kisasa. Walibasu, na mavazi. Kuna miti ambayo ikenda katika viwanda inatengenezwa vitambara vya nguo, na hata pia yale mazao waweza ukauza ukanunua nguo. Wal athathu, na zombo ama furniture kwa kizungu, zombo za nyumbani, vitanda, makabati, patikana katika ukulima kwenye miti huko. Wa ghairuha, na mengineo. Wa ghairuha, na mengineo. Waziraatu, na ukulima, min a'dhami alwasaili, ni miongoni mwa kubwa zaidi ya nyasila, wingi wa wasila ama wa njia ambazo ama means, liraqi albiladi wa saadatiha, kwa kukwea miji na kusuudika miji.
Ama liraqi albiladi, kwa kukwea. Raqa amekwea, kukwea ni kupita ama kwenda juu miji. Liraqi albiladi wa saadatiha, na kusudika kwa miji. Wakana nnasu qadiman, kusudika ni miji kuwa bwana, na kukwea kuwa juu ni ile miji kutambulika. Kiwa miji ina ukulima ndo utaona pwani na bara, serikali yatambua zaidi bara kuliko pwani, kwa sababu ya yale nini mazao wanauza ndani ya nchi na nje ya nchi, na serikali ni pesa. Kwa hivyo pwani ndio kumeanza kupatikana watu, lakini kwa ukulima ambao uko chini, sehemu za pwani zimekuwa hazina thamani zaidi katika serikali. Na hata katika sehemu za pwani kwenye kulimwa kuna heshima zaidi kwenye serikali kuliko sehemu ya pwani ambayo hailimwi. Kwa hivyo mazao pia yaleta heshima katika miji kupanda juu. Wakana nasu qadiman yazrauna bikulli ta'bin, na watu walikuwa kae wanalima kwa kila taabu, yani wakilima na taabu sana zamani ilikuwa. Wayatahammaluna mashaqatin jasimatan, na wakivumilia mazito makubwa, wakivumilia mazito makubwa ama mashaka makubwa. Walakina al-umama almutahadhirata, lakini hunu umma ulioendelea wa kisasa, wadau liziraati, wameweka kwa ukulima ama wameuwekea ukulima subulan sahlatan, ndia sahali ama njia sahali. Sahali ni nyepesi. Sahizi kumewekwa njia nyepesi sana za kulimia ama za ukulima. Bihafri turai, kwa kufukua mitaro. Mitaro ni njia za kupitisha maji. Wa islahi turuqi rayi, na kusuluhisha, yani kufanya mzuri njia za kunyunyiza, irrigation. Wa ghairiha, na nyinginezo. Wa bistimali alati, na kwa kutumia vifaa ama zana ama ala. Badalan min alhayawanati, badala ya kutumia hayawani ndo walime, hayawani ndio wafanye shughuli, wanateseka wanyama, wanateseka watu, na ile kazi pia inakuwa inachelewa. Wasawaki, na badala ya kutumia venye kunyosheleza kama wanyama na zile banka za zamani kama propela huwekwa kule juu, kisha upepo ukija uzunguka, ndo maji yanapanda yakanyunyiza. Sasa zimebadilishwa zikaekwa ala, machine, majenereta. Mtu ungurumisha jenereta au tia pipe upiga maji, ama zile mota za kisasa submersive na vile vimashini vidogo, ukiswitch tu on, ukiweka ukibofa kuwa iwake ile inamwaga maji kwa muda mchache, maji mingi. Wa innal alata ziraiyata alhadithata, na hakika zana na vyombo na ala za ukulima hizi za kisasa, kaalati rayi, kama ala ama vifaa ama zana za kunyunyiza, walharthi, na kulima, walhasadi, na kuvuna, watahni, na kusaga, kad aghnat, hakika zimekwasisha, yani zimefanya kusihitajike ama kusipatikane juhudi lummali, kupata shida kwa wafanyikazi. Kad aghnat an juhudi lummali, hakika zimekwasisha kupata tabu wafanyikazi, yani zimeondolea tabu wafanyikazi.
Wa asbaha alamilu ziraiyu, na akapambauka, yani akawa mwenye kufanya kazi ya ukulima, bil alati, kwa zana na vifaa vya kisasa, yaqumu maqama khamsina, yaqumu maqama 50 amilan yadawiyan, yeye mmoja anasimama memo, yani sehemu ama nafasi ya watu 50, wafanyikazi 50 wa mikono. Mtu ana trakta anaweza kulima maeka kadhaa kwa muda mchache, ambao kama ni kwa mkono utakuwa watu 50 wanalima, tena wapate na tabu. Yeye akiingia na gari lake lile trakta, mara moja amelima na ashamaliza. Pia kunyunyiza, kuna vifaa vyenyewe tu, ukifungua maji vyanyunyiza bila ya kusumbuka, bila ya kutaabika. Insha Allah pia sisi tujaribuni kutengeneza hata sehemu ndogo kulimalima, ni uzuri kiafya, ni uzuri pia. Vyakula vya sahizi vingi vyatiwa madawa ambayo mengine huzidishwa mpaka ikawa ni sumu, lakini ukijitengezea mwenyewe utakuwa na vyakula vizuri na utafanya mazoezi na utakuwa watokwa na jasho pia. Lile jasho ni afya, utakuwa umeimarika katika tumbo lako na afya yako. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Ikiwa pana taksiri yoyote tutarekebisha katika sehemu ya comment, na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe na kuombeana dua mzuri mzuri. Na waradhiyallahu an mashayikhina al-ahyai minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.